Mimi nachoamini ni kwamba mtu ukisimama kwenye nafasi yako, basi chochote kizuri unaweza ukifanya at any time. Usimame tu kwenye nafasi yako, usitetereke. Yaani kwamba mimi sehemu naimudu naiweza, basi mama hapo hapo. Utakuja tu kuyaona mafanikio yake kirahisi kabisa. Hata vitabu vya dini vinasema kuna watu walikuwa hawajui hata position zao, walipotea hata kama walikuwa wakubwa, lakini wale walikuwa wadogo wanazijua position zao, baadaye wakachukuliwa wakaambiwa wewe kuwa mfalme, wewe kuwa nani, na mambo yakaendelea. Kwa hiyo mimi nachoamini ni kwamba country akisimama kwenye sehemu yake vizuri, basi atafika vizuri, na mtu mwingine pia akisimama kwenye sehemu yake vizuri atafika vizuri. Kwa hiyo game inaweza kwenda vizuri kama wote tukisimama kwenye nafasi zetu, ila kama tukirukaruka tutaipoteza game.
Bwana P the MC, kuna nikuache kidogo huko country, lakini kuna moja kati ya ngoma kali sana ambayo humo ndani unaonekana umefanya maunyama ya kutisha sana, ni ngoma hii ambayo kutoka katika kuja na kitu ambacho kilikuwa kinaitwa Kikosi Kazi.
Kazi, yep.
Bro, kwanza kwa kifupi unaweza ukatudokezea kidogo ile idea nzima, lakini mule ndani kama ulitisha sana maunyama makali sana unaona umefanya mule ndani.
Kikosi Kazi ni kundi linaundwa na watu 8, mimi hapa nikiwemo PTheMC au P Mawenge, lakini pia kuna Nikimbishi, kuna Stereo, kuna Songa, kuna Mansuli, kuna One the Incredible, lakini pia kuna Azma. Kwa hiyo sisi watu wengi wanatufahamu kwa sababu tulitoka Tamaduni Music, watu wanafahamu hilo, lakini kwa sababu ya muda mrefu kutofanya kazi za pamoja, tukasema kuna haja ya kukutana, watu wamemiss hii gang au vipi bwana, kuna haja ya kukutana. So wakati tunafikiria tufanyeje, ndio ikaja Kikosi Kazi. Tukaianzisha vizuri, na tunachoshukuru ni kwamba watu wametupokea vizuri kabisa. Tuliwapa wimbo wa kwanza unaitwa Kazini, faa vizuri na upo kwenye top charts nyingi mpaka sasa hivi. Tukawapa wimbo mwingine unaitwa Sala, nadhani una wiki mbili labda hivi. Umeona bwana, ni wimbo wa gospel wa Mungu wa kiroho. Na wakati watu wana meditate na wimbo wa kiroho, tupo kwa ajili ya kuwapa tena wimbo mwingine wa kiburudani. Yeah, kazi juu ya kazi.
Kwa itakuwa kazi juu ya kazi.
Kazi juu ya kazi, ndio maana inaitwa Kikosi Kazi.
Kwa hiyo watu walikuwa wakisema kama kuna ugomvi fulani nikimbishi, hamna kitu.
No, ilikuwa lakini tuliyamaliza sisi watu.
Au sio?